Lakini katikati yao bado kuna wengine wanatuharibia. Uongo kweli? Wako polisi wachache, kazi yao kubwa wanashughulika na bodaboda. Mbunge, usikubali hilo. Tetea watu wa bodaboda wafanye kazi zao. Vijana oye! Tembelea vituo vya polisi, nenda waulize hii boda iko hapa ina siku ngapi? Unawekaje bodaboda ya mtu mpaka mwezi mzima wakati haijaua mtu, haina kosa la ujambazi? Haiwezekani. Tunataka vijana wetu wafanye kazi. Hatuwezi kuachia kazi hiyo wapinzani. Hiyo kazi ni ya kwetu. Ndio maana wakati mwingine chama chetu kuna watu wanachukia, wanachukia kwa sababu kazi ya kutetea watu tunaiacha, tunaachia watu wengine. Haiwezekani. Wabunge wa CCM, teteeni vijana makundi yote. Wewe unakuja unaniambia tu boda yako imekamatwa haina saiti bila. Saiti bila uweke boda boda kituoni kwa wiki nzima. Huyu kijana atakula nini? Huyu kijana ana marejesho. Pikipiki sio yake, pikipiki ya tajiri. Tajiri gani atakubali? Haiwezekani. Tunataka mkuu wetu wa wilaya hapa aongee na OCD wake. Pikipiki za kukaa kituoni, moja imeshiriki mauaji, pili imeshiriki kwenye ujambazi, lakini makosa madogo madogo vijana waachiwe wakafanye shughuli zao. Sema usiseme? Wangapi mnaniunga mkono? Punga mkono. Kibajaji oye! Na ngoja hapa niweke, ngoja niweke msisitizo hapa. Mimi sio nimekuja tu hapa kuzungumza kama spika. Nimekuambia moja ya wabunge, ukitaja wabunge 10 mashuhuri mimi huwezi kuniacha. Ukitaja wajumbe wa NEC wenye nguvu kubwa ya kujenga hoja huwezi kuniacha. Kwa hiyo ninayowaambia nataka muyafanyie kazi. Nasema kama mjumbe wa NEC, wala siwabembelezi. Unataka fanya, utaki mimi nitamwambia rais, kwa sababu nina uwezo wa kwenda kumwambia. Hatuwezi kuacha vijana wetu wanaonewa sisi tukanyamaza, haiwezekani. Kwani nikuulize swali, nikuulizeni swali, hivi polisi bila kuwepo bodaboda huwezi kuishi? Si unaishi? Sasa kwa nini unamwambia bodaboda unaniachaje? Anakuachaje yeye ndo kakuweka barabarani? Haiwezekani. Mwenyekiti, ukicheka na nyani utavuna mabua. Hapa panataka mtu mwenye sura ya jiwe, na wewe tunakujua, tunakuamini, tuna hakika utakwenda kupiga kazi. Bora watu wachache watuchukie, lakini wengi watupende. Hatuko hapa kwa ajili ya kuuza sura. Haiwezekani. Wewe unakuja tu, mimi mgambo wa jiji, bali unaweka biashara chini. Wanaozinunua wanajua zikiwekwa chini wanaziona. Wewe unawasha nini? Wewe unawasha nini? Wacheni kujifanya wakoloni. Nyinyi ni viongozi. Watu wanapewa tucheo tudogo tu wanabadilisha la mwendo, kama ana majipu. Unamuuliza wewe nani? Huyu mtendaji. Mtendaji wa kitu gani? Watu wasiokuwa na nidhamu, watu wasioheshimu watu kwenye chama chetu hatuwataki. Hao ndio wanaotuharibia chama. Haiwezekani bwana. Muda wa kubembelezana haupo. Na nataka nikwambie mbunge, fanya ziara kwenye ofisi za watendaji wa kata. Kuna wengine wamejibadilisha, wamekuwa miungu watu. Mzee mzima anakuja ofisini, badala ya kumsikiliza yeye yuko na simu tu, yuko na simu tu, yuko na simu. Haiwezekani. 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 Anachati. Anachati. Mzee anakaa pale mpaka anasinzia. Alikuwa atatue matatizo ya watu 100, anatatua matatizo ya watu wawili. Muda wote anachati. Huo sio utendaji wa serikali. Haiwezekani. Na madiwani lazima muwe serious kwenye jambo hili. Hatutaki.
Kuweka urafiki na watu ambao hawajui maisha. Kinachompa mtu maisha yake uheshimu. Wewe unaruhusu mgambo wa jiji wanakuja wanabeba vyakula vya mama ntilie, wanaenda wanakula. Haiwezekani. Haiwezekani. Hapa sijaja kumfurahisha mtu. Nchi hii ni yetu wote, lazima tuishi. Wewe unakula ofisini kwako na mimi nitakuja kula ofisini kwako. Umesikia shehe hapa akasema Mungu ndiye anayetoa neema ndogo na neema kubwa. Wewe umepewa neema kubwa, heshimu na wenzako waliopewa neema ndogo. Haiwezekani bwana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kusimamia viongozi wa CCM, ukitaka hudumu muda mrefu kama Kibajaji miaka 20 bungeni, kuwa serious na watendaji wanaoonea watu. Kuwa serious. Vaa sura ya jiwe. Na tunaposema nidhamu tunaanzia kwa viongozi. Mimi nataka nikwambie rafiki yangu Pati, kuna miziki mimi naipenda lakini naisikiliza mwenyewe peke yangu nikiwa na mke wangu, kwa sababu ya kuheshimu watu. Nikiona watu wamepiga hodi lazima. Haiwezekani mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, mke wako hayupo, mtu kagombana na mkewe kakimbilia kwako, mmebaki wawili, wewe na mke wa mwenzako, mvua inanyesha nje, alafu unapiga mziki kwa sauti, hainaga ushemeji, twenda kulala. Haiwezekani. Haiwezekani. Wewe sio kiongozi, wewe ni dunga yembe. Niseme nisiseme, niwapige nisiwapige? Hapo mlipo madiwani na wabunge wote, hakikisheni mmekagua miziki ya kwenye simu. Ukipigiwa simu yako inaita wimbo gani? Kwa sababu siku utapigiwa na waziri wa maji, siku utapigiwa na rais, alafu hujui wimbo unaoita. Nataka nikwambie utakuja kupata aibu. Atakupigia shehe, atakupigia mchungaji, alafu simu yako wito unayoita kwa shehe, utakuja kushangaa kama hata chini, kama tia chini, kama. Niwaambie nisiwaambie, kuna jamaa alikosa mchumba kwa sababu ya wimbo wa simu. Baba mkwe anampigia mkwewe ili aongee naye, wimbo unaita peleka moto, mpelekee moto, peleka. Akasema mkwe gani? Mbeya oye! Mbeya ya moto! Ndugu zangu, chama hichi kimejenga hili taifa kwa vyovyote itakavyokuwa. CCM imefanya kazi kubwa ya kuliunganisha taifa hili. Leo Mgogo kutoka Dodoma anahutubia Mbeya, uongo kweli? Leo Msafa anakuja Dodoma anaoa, uongo kweli? Taifa hili limejengwa sana na Mwalimu Nyerere na wenzake, tuwapigie makofi mengi. Na ndio maana tukasema kazi kubwa anayoifanya Dr. Samia ni kazi ya kulinda amani na utulivu wa taifa. Aliipokea nchi kutoka kwa Magufuli ikiwa na amani. Ameipokea nchi Magu kutoka kwa Kikwete ikiwa na amani. Amepokea nchi kutoka kwa Mzee Mkapa ikiwa na amani. Mzee Mwinyi, haiwezekani amani ichafuliwe wakati wa uongozi wa Rais Samia. Ndio maana amekuwa mkali, hataki kucheka na watu wanaovuruga taifa. Juzi tulikuwa tunaangalia kwenye TV, mama mmoja wa Kongo anakimbia, mabomu yanapigwa, akafikiria na mtoto, kumbe amebeba paka, akasahau mtoto. Hatari. Ikiondoka amani hakuna ibada. Ikiondoka ibada hakuna utu. Ukiondoka utu ni unyama kwenda mbele. Wazee na wanawake na watoto wanapata tabu. Hatuwezi kujifanya hatujui. Na ndugu zangu, nataka niwaambieni, usiache kitu kizuri kwa sababu ya hasira. Waulize wanaume walioachana na wanawake huku wanawapenda, wamekonda, wana hali mbaya. Hata kama mlikuwa kijiweni mnapiga stori, Story na mwanaume aliacha mke wake huko anampenda, alafu chuma kikapita pale, utaona maneno yamekata. Unamuuliza vipi, anasema alikuwa shemeji yenu. Nini kilitokea? Hatari. Tusiache tukakasirika tukavuruga taifa letu kwa sababu ya vitu vidogo. Hapana. Na leo nataka niwaambie ndugu zangu, chama hichi kinajua taifa kililitoa wapi, liko wapi na linakwenda wapi. Bwana, nataka niwaambie watu wa Mbeya vitu vya ukweli kutoka moyoni mwangu. Ukimuona mtu analia baada ya kusikiliza matangazo ya vifo, ujue analia kwa sababu aliyetajwa anamjua. Sio kila anayetangazwa kafa watu wanalia, utakuwa chizi. Wewe mke akusikie tu huu anakuuliza nini? Matangazo ya vifo wametangaza mtu kafa, unamjua? Ah, wametangaza. Sasa sema huyu mtu vipi, dishi limeyumba? CCM inatujua, ndio maana ina uchungu na sie. Kwa nawaomba sana vijana wa Mbeya, tusigombanishwe na serikali. Kama serikali inatenga bilioni 20, serikali inatenga bilioni 2, serikali inatenga bilioni 100 kwa ajili ya vijana, na vijana wa Mbeya wahusike katika jambo hilo. Watu wote hawawezi kuwa wabunge, watu wote hawawezi kuwa madiwani, lakini watu wote ni lazima wafurahie uwepo wao katika hili taifa. Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, wewe bwana jamaa Kombo umenilia muda wangu wewe. Nataka niwaambie ukweli, lazima tuishi kwa kuheshimiana, tuishi kwa kuthaminiana. Jamaa siku hizi wanabadilisha mpaka haya. Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja ananiambia, Lusinde, unajua Biblia bwana, kuna maeneo ilikosewa. Nikamwambia utakufuru Mungu wewe. Anasema hapana, pale ilikuwa inasema mpende jirani yako kama una nafasi. Nikamwambia a, kama nafsi yako. Na ndio maana unaona viongozi wa dini waliosali hapa wametusaidia pale. Maana kuna kina dada walikuwa wanakatika hapa, nikaanza kufanya ishara ya msalaba. Hawa watu hawa, Mungu nisaidie nitoke salama Mbeya hapa. Niseme nisiseme? Ndugu zangu wa Mbeya, nataka kumuita mgombea.